Kwa jina naitwa Hazala Charles Mjeja aka Ronaldo, ni dada mwenye kipaji cha pekee cha kuchezea mpira katika viungo mbalimbali vya mwili wangu. Historia ya maisha yangu kwa kweli kakaangu, kwa kweli sasa hivi maisha yangu yanadidimia sana. Tangu nimepata tatizo la kuchomwa na maji na mke wa mjomba, ndo amezidi kunirudisha nyuma sana. Mambo yangu hayaendi sawa. Kiangalia hapa mpaka makazi saizi ya kuishi sina kwa kweli. Mke wa mjomba alinichoma na maji ilikuwa mwaka jana mwezi wa 11 tarehe 26, baada ya ugomvi wa familia kugombana. Basi mjomba aliamua kuniita na kuniambia nihamishe vitu vangu ndani. Mimi sikukataa, niliingia ndani nikachukua mkataba nikausitisha. Nilipomaliza kusaini mkataba, mjomba akanivamia na kuanza kuniambia kama mnaona mke wangu hafai, njoo nilale na wewe. Kitendo cha kuanza kunivua nguo. Ndio baada ya kushikana, mjomba amenifunga mikono, mwanamke akawa amechukua sufuria la maji. Chanzo rasmi ni kuniekea jiko mlangoni, kumwambia sababu chumba changu mimi cha uani. Nilipomwambia akasema kuwa siku zote ndio yeye ana madaraka, hakuna wa kumsumbua pale ndani. Nilimwambia ukimaliza kupika basi uwe unafagia. Ndio chanzo cha ugomvi kilipoanza. Baada ya kuunguzwa kama hivyo, kesi yangu ilifika mahakamani. Mimi mwenyewe kwanza binafsi nilitibiwa na Wasamaria. Kesi yangu iko mahakama Kinondoni, ambapo tarehe 23 kesho kutwa, tarehe 24 Jumatatu natakiwa niwe mahakamani. Leo hii bibi amepelekewa summons kutoka kituo cha Mabatini kwa ajili ya wito wa kwenda mahakamani. Nilipofika kumpa ile summons, mjumbe alimkabidhi akaisaini, nikairudisha kituo cha Mabatini. Sasa niliporudi nyumbani, pale nyumba ambayo ninaishi ya mjumbe ambaye ni Mzee Selemani na Ntundunya, Tandale Mtogole. Bibi alimpigia simu mtoto wa mwenye yule nyumba na kumwambia anifukuze kwa kuwa nimekataa kufuta kesi. Na kweli mimi kakaangu siwezi kufuta kesi kwa 700,000 kwa sababu ili ukiwa amezamilia kuniua. Kama unavyoona hii picha hapa, ndio mwili wangu ulivyokuwa hivi. Mpira ndo ofisi yangu kwa kweli. Mimi nasema sasa hivi siwezi kufanya show kama nilivyokuambia. Nina bado maumivu kwenye sikio baada ya kupigwa na flampeni na taya pia zinaniuma. Ndio maana nashindwa kufanya show sasa hivi. Nina kipaji cha kuchezea katika viungo vangu vya mwili, ikiwemo danadana za kichwa, uwezo wa kupiga mpaka 5,000 kwa kutumia kichwa nikiwa nimekaa chini. Ndio unaonifanya napata kipato. Kwa kweli sasa hivi sina kazi zaidi ya kwenda kuombaomba tu. Yaani sasa hivi nimekuwa muombaomba. Yaani ninachoomba mimi kwa Watanzania yeyote ambaye ana uwezo wa kunisaidia makazi. Yaani naomba makazi ya kuishi na wanangu. Nimechoka maisha ya kunyanyaswa na ndugu zangu. Sasa nilikuwa naelekea kwa mama Chalinze. Nilibidi nirudi kwa mama sababu nimeshaomba, lakini Tanzania kwa kweli kuthamini kipaji changu bado hajajitokeza. Sababu nchi ngapi ninaenda kakaangu, ukiangalia nchi ambazo natembea hakuna ninachokifanya. Nimeenda nchi nyingi ikiwemo South Africa, Kameruni, Gaboni, Ethiopia, Malawi, Mozambiki, yani nchi nyingi sana ambazo ninazikumbuka. Ni kampuni inaitwa Pray for the Union. Wameanzisha, kuna huyu mchezaji wa zamani anaitwa Patrick Mboma. Wanasema ni kujitolea. Kwa hiyo huwa ni kujitolea, sina mkataba ila ni kujitolea tu. Huwa anapewa 500,000 ya matumizi ambayo anachua mama na watoto. Kama ni 200,000, 500,000 ya kwangu ya kula. Tufanye kama kwenye 700,000 kitu kama hicho. Ndio waga matumizi ambayo nalipwa. Kwa kweli maendeleo sasa hivi sina. Na hela yangu mimi nilipata nikajinunulia tu vitu vangu vya ndani kwa sababu nimesafiri miaka hiyo ya nyuma tangu 2013 ndio mwisho, sijasafiri tena. Nitafanyaje kakaangu? Sina sehemu ya makazi na mimi kwa kipaji changu kakaangu, kwa hali hii, yani wachache sana wanaoamini kuwa mimi na maisha mazuri, wachache sana. Yaani kwa kweli nimechoka maisha ya kunyanyaswa, nimechoka. Kuna kampuni ya kuna kaka fulani hapa ameanzisha hii freestyle, sijui unamfahamu, iko Magomeni hapo.
Ya vipaji vya kuchezea mpira. Ndio huyo kaka ameanzisha, lakini naona bado yeye mwenyewe hajapata wadhamini. Mimi wa Tanzania jamani, kwanza ninaomba makazi. Cha kwanza makazi ya kudumu ya wanangu. Sababu nina watoto, nikisema nitegemee mpira umri unaenda.
Watoto wangapi?
Na wanangu wawili wanasoma ambao wako Chalinze kwa mama.
Na baba yao?
Baba yao tulishatengana. Nimeomba msaada jamani. Yaani kwa kweli maisha yangu leo nateseka. Na nimechoka sana.
Gazeti lako la Amani linakuletea promotion kabambe ya Chemsha Bongo, ambapo msomaji unaweza kujishindia shilingi 500,000 kila wiki au tiketi ya ndege kwenda na kurudi Dubai na kukaa kwa siku 3. Unachotakiwa kufanya ni kununua gazeti lako la Amani kila Alhamis na kushiriki Chemsha Bongo iliyomo gazetini.